Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basi kama nilivyosema, tunaendelea na kitabu chetu cha Mwanzo, na leo tuko hizi chapter ya 20 na chapter ya 21, na tunaona mambo kadha wa kadha ya msingi hapa. Jambo la kwanza tunalokutana nalo, kwanza tunaona ule uongo wa Ibrahim. Ule uongo wa Ibrahim, kwa maana anasema hapa, anasema Ibrahim akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa kati ya Kadesh na Shuri, naye akatembea katika Gerar, Gerar huko ambako walikuwemo huyo mfalme Abimelech. Kwa hiyo akakaa kule, lakini alikubaliana na mkewe kwamba watu wakituuliza, wewe useme kwamba huyo Ibrahim ni kaka yangu na kwamba wewe mimi ni dada yako, ili kunisaidia mimi wasije wakaniua. Umeona, kwa sababu watakutaka wewe, kwa sababu ya huo uzuri wako wataniua mimi. Kwa hiyo tunaona kama kuteteleka fulani kwa Ibrahim katika kumwamini Mungu. Kwa hiyo anatoka nje ya mapenzi ya Mungu kwa kusema uongo. Na Biblia iko wazi kabisa, inasema kwenye Mithali, kuwaogopa wanadamu kunafanya nini? Kunaleta mtego. Maana yake kuwaogopa wanadamu kunaweza kukufanya usitende mapenzi ya Mungu mahali popote pale. Ni vizuri sana ukasikia sauti ya Mungu, ukauona uaminifu wa Mungu, ukapima nguvu na mamlaka ya Mungu. Na ndio maana hata mitume walikataa walipoambiwa na wale watu kwamba msihubiri tena, mseme kwa jina la mtu huyu, wakasema hukumuni ninyi wenyewe. Ni bora kuwatii ninyi au kumtii Mungu, hukumuni ninyi wenyewe. Lakini haiwezekani bwana. Hatuwezi tukawaogopa ninyi tukaacha kulitaja jina la mtu huyu Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu gani za msingi? Ukiwaogopa wanadamu utakuwa umejiwekea mtego wa kutokutenda mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa na kweli walivyofika, Abimeleki mfalme akaamua kumchukua Sara. Akaamua kumchukua Sara amfanye kuwa mke wake. Na jambo hilo Mungu aliliona na hakuvumilia. Akamjia Abimeleki kwenye ndoto, akamkemea sana. Akamwambia haiwezekani, huyo ni mke wa mtu. Kwa hiyo Mungu akazuia Sara asiguswe na Abimeleki. Na ukiangalia sura ile ya 20 mstari wa 6, Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu ya baada ya tukio baada ya kujiliwa kwenye ndoto, Abimeleki ikabidi aingie kwenye toba na kumwambia Bwana, utaangamiza sijui taifa lenye haki na nini, kwa sababu hawa watu hawakusema ukweli. Umeona? Na Mungu aliona, umeona, akaachilia rehema zake kwa Abimeleki kwa sababu alijitetea sana, alijitetea sana. Lakini kwa sababu ya uovu ule, pamoja na kwamba Mungu alimrehemu, Mungu alikuwa ameshapitisha kaadhabu fulani kwenye familia na ndugu wale wa Abimeleki. Kwa sababu ukiangalia mstari wa 17 na wa 18, anasema pale Ibrahim akamuomba Mungu, Mungu akamponya Abimeleki na mkewe na wajakazi wake, nao wakazaa wana, maana Bwana alikuwa ameyafunga matumbo ya watu wa nyumbani mwa Abimeleki wasizae kwa ajili ya Sara mke wake Ibrahim. Imagine. Wala hakumgusa, lakini bado Mungu alitoa adhabu. Alimwambia huyo mwanamke uliyomchukua ni mke wa nabii wangu, ni mke wa nabii wa Bwana. Ni mke wa nabii wa Bwana. Na kumbuka, mtu yeyote aliyeokoka au aliyechaguliwa na Mungu ni mpakwa mafuta wa Bwana. Manake Amemset apart. Manake Mungu amemtenga. Unapookoka, Mungu anakutenga from the world, anakutenga for his purpose. From the world and for his purpose. Anakutenga kutoka kwenye system za kiulimwengu na anakuweka kwa ajili ya matumizi yake, kwa ajili yake. Kwa hiyo mtu yoyote aliyeokoka ametengwa na Bwana kwa ajili ya makusudi ya kimungu. Ndiyo maana unatakiwa ujitazame kwa mtazamo huo. Huwezi ukawa umetengwa na Mungu kwa matumizi ya kimungu, alafu bado ukawa unafanya upumbavu na kuishi maisha ya uchafu uchafu. Haiwezekani. Ndiyo maana Mungu alikuwa mkali kweli juu ya Abimeleki kwa sababu ya mke wa Ibrahim. Naambia huyu ni mke wa nabii wangu, unawezaje kumchukua na kwenda kufanya uharibifu? Huyu ni mtu aliyetengwa kwa ajili ya matumizi yangu mimi Mungu. Chochote kilichotengwa ni kitakatifu kwa Bwana. Chochote kilichotengwa ni kitakatifu kwa Bwana. Usije ukadiriki kuharibu au kikugusa kitu ambacho Bwana amekitenga kwa ajili ya matumizi yake. Na ndio maana huwa nawaambia, na leo narudia tena, ndoa tunaita holy matrimony kwa sababu ndoa ni kitu kitakatifu. Mwanamke ametengwa kwa ajili ya mwanaume, mwanaume ametengwa kwa ajili ya matumizi ya mke wake. Hawa wawili tu, atakayeingia hapo katikati, manake analeta uchafuzi, analeta uharibifu, kwa sababu mwanamke huyu hakutengwa kwa ajili yake, mwanaume huyu hakutengwa kwa ajili yake, isipokuwa maagano ya hawa watu wawili. Huyu ametengwa kwa ajili ya mkewe na mke ametengwa kwa ajili ya mumewe. Kwa hiyo na sisi hali kadhalika, labda uwe hujitambui, kama umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unakoma kuishi kwa ajili ya ulimwengu, kwa sababu wewe ni mtakatifu kwa ajili ya Mungu. Wewe ni mtakatifu kwa ajili ya matumizi ya kimungu. Tuko pamoja jamani? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa ukiangalia mstari wa 7 anasema hivi, mstari wa 7 anasema, basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, naye atakuombea. Kwa mara nyingine tunamuona Ibrahimu, Mungu anathibitisha huduma ya maombezi kwake. Tuliona kule, unajua kuna tofauti ya maombi na maombezi. Prayer and intercession. Tunaona kule Ibrahim alikuwa anafanya intercession sura ya 18 kwa ajili ya Sodoma na Gomora. Anamwambia Bwana, kukiwa na watu 40, kukiwa na watu 10, sijui kukiwa na utaangamiza. Anafanya maombezi kwa ajili ya. Na hapa Mungu anamwambia Abimeleki, rudi kwa yule mtu ambaye ulikuwa unataka kufanya uharibifu kwa mke wake, yeye atakuombea, kwa sababu mtu huyo ni nabii wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Sisi ni makuhani wa Mungu na Mungu ametupa huduma ya maombezi. Tunakaa katikati ya Mungu na uharibifu wote unaotaka kutokea mahali. Na ndio maana hata wajibu wetu kwa kanisa huwa natamani sana kuona kwamba mtu anayejitambua ndani ya kanisa siku let's say ya Jumapili amefika hapa mapema kabla ya mambo mengine, hawezi kuzagazagaa huko nje na kupiga zogo. Atakuja na kukaa kwenye kiti chake na kuanza kufanya intercession na kuanza kufanya maombezi kwa ajili ya mhubiri, kwa ajili ya worship team, kwa ajili ya watu wanaokuja. Anaanza kufanya intercession, yuko katikati ya Mungu na watu, kwamba Mungu, hebu kutana na watu wako siku ya leo, kwamba Mungu, hebu kutana na mhubiri siku ya leo, kwamba Mungu, hebu kutana. Anafanya intercession. Na ndio maana ningependa na watu wa praise mnisikie, ningependa sana dakika 10 kabla ya taratibu ile ya maombi kuanza, yani Praise wao wenyewe wamezunguka duara namna hii, wanafanya maombi yao ya kujiweka wakfu kwa ajili ya huduma kabla ya yote. Na wanapomaliza ibada wanatakiwa warudi waweke duara lao namna hii na kumshukuru Mungu kwa dakika 5 ngapi, na kabla ya kuanza at least kwa dakika 10 kujiweka wakfu mbele za Bwana. Hivyo sivyo vitu vya kufundishwa, ni vitu ambavyo mnatakiwa mvielewe. Ni vitu mnatakiwa mvielewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tunaiona hiyo huduma ya maombezi ndani ya Ibrahim, lakini nimekuonyesha pale adhabu ambayo Mungu aliiachilia sio kwa Abimeleki peke yake, mpaka kwa watu nyumbani mwao. Anasema aliwafunga matumbo wasizae. Kwa nini? Kwa sababu Abimeleki alikuwa anataka kumgusa mke wa nabii wa Bwana. Sasa unaweza hii ikakupa picha kwamba wale waliofungwa matumbo wasizae, wale walikuwa na hatia gani? Yaani wewe dhambi ni ya Abimeleki, unakuja kunifunga mimi tumbo nisizae, inahusiana nini? Bwana Gerard. Mtu na tamaa tamaa zake huko, sijui ni babangu, sijui ni nani huko huko, yeye ndio kenda kafanya uharibifu. Wewe unakuja kunifunga mimi tumbo nisizae, wapi na wapi? Laana, nilisema sijui Jumapili na narudia, laana ni matokeo ya mambo maovu yaliyotendeka au dhambi iliyotendeka. Matokeo ya ndiyo tunaita nini? Laana. Sasa adhabu juu ya dhambi, adhabu juu ya dhambi itamuhusu yule mwenyewe aliyefanya dhambi, lakini laana inapita kote tu, kwa watoto, kwa nani, matokeo yale, zile athari, consequences zinapita. Lakini kwamba adhabu, mshahara ule wa dhambi utaupata wewe mwenyewe uliotenda dhambi. Anasema haiwezekani bwana kwamba zabibu wale sijui wazazi ganzi nini ende kupata watoto. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayofanya nini? Ndiyo itakayokufa. Lakini matokeo ya dhambi, consequences, laana hiyo ya kila mtu ataipata. Ndio maana mimi sijui, lakini wale ambao hawajabahatika kupata watoto, kwa maana ya kwamba matumbo yao yamefungwa, kuna uwezekano kukawa na sababu nyingi tu za kibiolojia nzuri zinazothibitisha kwamba mirija imeziba, kwamba sijui sperm za mwanaume labda hazina nguvu, hayo yote mambo ya kibiolojia hakuna shida, lakini mimi nataka urudi kwenye upande wa rohoni na kucheki kwenye laini yenu nani alifanya nini, kiasi kwamba mpaka mimi tumbo langu lifungwe, mirija yangu izibe, nisiweze kupokea mtoto. Liangalie swala hilo kwa mtazamo wa kiroho. Inawezekana, sisemi kwamba ni lazima iwe hivyo, lakini kulingana na vifungu hivi tunapata clues kwamba inawezekana kwamba kuna mtu alifanya kitu, matokeo ya hiyo laana yakaja. Matokeo ya hiyo dhambi ambayo ni laana ikaja ikafika kwenye kizazi fulani, kikatua pale. Ukashangaa tu hupokei, unapoteza uwezo wa kupata mimba. Lakini kwa sababu ya kosa la mtu fulani lililoachilia hiyo laana ikaja. Sasa unashughulikia vipi? Anamwambia Abimeleki, nenda akakuombee, nabii wa Bwana akakuombee, nenda akakuombee. Maana yake Ibrahim anafika mahali sasa pa kukaa kati ya Mungu na upande wa familia ya Abimeleki kwamba Bwana, ninaomba uwarehemu, ninaomba uwasamehe yeye na watu wa nyumbani mwake, ninaomba uwahurumie Bwana kwa sababu ya dhambi hii waliotaka e Bwana kugusa masihi wako. Ninaomba e Bwana uwaondolee kila uovu ulioambatana na kosa hili e Bwana. Biblia inasema Mungu akafungua matumbo yao kwa sababu aliyafunga. Manake ile laana iliondolewa kwao. Na ndio maana cheki, utakapocheki vizuri kwenye laini ya kwenu, unajipanga.
Bwana, inawezekana kufungwa kwa tumbo langu ni matokeo ya dhambi iliyofanywa na watu fulani fulani, yakaleta laana kwangu. Bila sababu yoyote tumbo langu limefungwa. Bwana, kumbuka rehema juu ya baba yangu, kumbuka rehema juu ya mamangu, kumbuka rehema juu ya shangazi zangu, kumbuka rehema juu ya watu wa ukoo wangu ambao mimi sijui, lakini yamkini walifanya kitu ambacho kilikuchukiza, matokeo yake laana ikatujilia mpaka sisi ambao tumezaliwa kwenye kizazi labda cha tatu, cha pili au cha nne. E Bwana, kumbuka rehema. Mungu ni wa rehema, atafungua. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa hii haikuzuii kwenda kwa madaktari. Wewe kwa madaktari nenda tu, lakini kwenda kwa madaktari haikuzuii pia usiangalie upande wa rohoni. Nenda na hivyo vitu vyote viwili. Wewe zungumza na madaktari, fanya mambo ya kitaalamu, lakini kaa rohoni pia, ucheki kwenye laini huko, laini inayotoka kwa baba, laini inayotoka kwa mama. Kagua, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, wewe unajua zaidi, wewe unaelewa zaidi. Kwa sababu katika uumbaji wako Mungu umemuumba mtu mkamilifu na ukasema kabisa, nendeni mkazae na kuijaza na kuongezeka na kuujaza ulimwengu. Kwa nini hiyo ahadi yako mimi isinifikirie tumbo langu linafungwa? Nimekosa nini? Nimekosea wapi? Ni kwa wewe ndivyo ulivyoniumba hivyo? Haiwezekani, haiwezekani. Oh Bwana, kumbuka rehema. Kwa sababu chochote alichokiumba Mungu alisema naam, ni chema, kina ukamilifu, ni chema. Bwana asifiwe sana. Jioni ya leo Mungu akupe neema. Wewe ambaye viuno vyako vimefungwa, tumbo lako limefungwa, huwezi kupokea mtoto. Kaa vizuri na Bwana na uingie kwenye toba na Mungu na kumsihi Mungu, si kwa ajili yako tu, lakini hata watu, kwa sababu dhambi ya Abimelech inaleta matokeo mabaya, inaleta laana kwa vizazi vyake. Mungu anasema aliwafunga tu, aliwafunga matumbo, na matumbo yalifunguliwa kwa toba na sala ya Ibrahim. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini ukiangalia sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 7 unaona pale kuzaliwa kwa Isaka. Anasema Mungu alimjia Sara kwa majira aliyoyaahidi. Alimjilia Sara kwa majira aliyoyaahidi. Manake tunauona uaminifu wa Mungu. Alimwambia majira kwenye sura ya 18, majira kama haya mwakani utapakata mtoto. Na majira alivyofika, kwa uaminifu wake Mungu alimjilia Sara akapata mwana, akaitwa Isaka. Hapa tunaona uaminifu wa Mungu. Nakumbuka shule ya Jumapili nilikwambia kama hutajua uaminifu wa Mungu huwezi kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Lakini ukijua uaminifu wa Mungu utaweza kutembea vizuri na Mungu. Hata hiyo unapita kwenye shida kiasi gani, huwezi kuteteleka, maana unajua Mungu ni mwaminifu. Ndio maana Biblia inasema ni huruma zake Mungu kwamba hatuangamii, kwa sababu rehema zake ni mpya kila siku asubuhi, na uaminifu wake ni mkubwa sana. Hauna mashaka, hauna mashaka. Lakini kwenye hiyo sura ya 21 nataka niangalie pale, ninamuona Sara anamwambia Ibrahim, mfukuze mjakazi na mtoto wake, kwa sababu mjakazi mwana wa mjakazi hawezi kurithi pamoja na mtoto wake. Maandiko haya watu wameyatumia sana kuwanyanyasa watoto wa kambo. Wameyatumia sana. Kwa sababu huyu Chochote cha kurithi hapa, mfukuze huyo, mtoe huyo. Lakini nataka kukwambia hivi, hapana. Wakati Ibrahim amemuondoa sasa, amemuondoa Hajiri na mtoto wake, akawapa mkate na nini, akawaambia haya, nendeni. Hajiri anafika kule, ameishiwa maji, ameishiwa mkate, amemwacha mtoto pale analia. Biblia inasema ameenda mbali kidogo asimuone anavyokufa. Biblia inasema Mungu, malaika akatokea akamwambia, Mungu amesikia kilio cha mtoto. Amesikia kilio cha mtoto. Alafu anasema mstari wa 13, anasema naye labda nianzie wa 12. Mungu akamwambia Ibrahim, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila akuambialo Sara, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa, naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana huyu naye ni uzao wako. Sawa sawa jamaa. Mungu anamwambia sitamwacha japo hujazaa na Sara, lakini anasema huyu naye ni uzao wako, kwa hiyo sitamwacha. Japo yeye sio mwana wa ahadi, lakini Mungu anatambua kwamba ni nini? Ni uzao wako. Hata kama huyo mtoto amezaliwa nje ya ndoa, lakini ni wa baba yenu. Hata kama hajazaliwa na mama yenu aliyokuwa kwenye ndoa, lakini ni wa baba yenu. Na unaweza ukakuta familia ina mashamba, ina magari, ina nini, lakini wanang'ang'ania kabisa, haiwezekani, hapewi hata kitu. Jamani, mtaondoka na kitu gani hapa duniani? Mnashindwa kumwambia wewe ndiwe hujazaliwa na mama yetu lakini ni mtoto wa baba yetu. Baba ana mashamba haya, tunakupa sehemu hii ukaendeshe maisha yako. Hiyo inawapunguzia kitu gani? Lakini mnataka mashamba yote mshike nini? Mnataka sijui viwanda vyote mshike nini? Huyu naye ni wa baba yenu, hata kama hayuko pamoja, lakini ni wa baba yenu. Mungu anamwambia hapa, anamwambia huyu naye ni mwana wako, nitamfanya kuwa taifa kubwa, japo sio kama Isaka, lakini nitampa sehemu. Nataka niwaambie hivi wote mnaonisikia hapa, ambao familia zenu zina watoto wa nje, hao watoto pia ni wa baba yenu. Kama baba ameacha mali, wana sehemu na wao. Mkatieni shamba kidogo, mpeni yako kanyumba kadogo, aendeshe na yeye maisha yake. Kwani hizo nyumba nyinyi mtaondoka nazo? Hayo mashamba nyinyi mtaondoka nayo? Hivyo vitu nyinyi mtaondoka. Sasa mnavyo mnyima kabisa, mnavyo mnyima ili iweje? Hapana, hapana. Hapana, hapana. Na unaweza tu wewe ukamdharau huyo mtoto wa nje. Unaweza ukamdharau. Mimi kumbuka, sihalalishi vitendo vya nje ya ndoa, sihalalishi. Lakini nataka kukwambia hivi, akishazaliwa huyo mtoto, Mungu anamtambua. Na ndio maana muangalie Suleiman. Suleiman ni mtoto wa nje ya ndoa. Lakini Mungu alimpa ufalme na akamfanya kuwa mtu mwenye hekima kuliko mtu mwingine yoyote duniani hapa. Lakini ungekuwa wewe ungesema huyu kwanza ni wa nje ya ndoa, hastahili kupewa hii hekima, hastahili kupewa huu ufalme. Ungesema yule mtoto ni mtoto aliyezaliwa kwa mke wa Uria, Bathsheba, ambaye Daudi alimuua mke wake, alimuua mumewe, alafu ndio akazaa na yule mwanamke. Lakini Mungu aliiona roho ya mtoto ambaye ndio Suleiman na akampa ufalme wa baba. Ni mtoto wa Daudi hata kama alikuwa nje ya ndoa. Sasa unaweza ukasema, mchungaji, mbona unatuingilia ingilia kwenye familia yenu? Sio mimi. Sio mimi. Mbona unatuingilia kwenye familia yetu? Sio mimi. Ni maandiko. Na Mungu alimfanya Ishmael kuwa taifa kubwa. Kuwa taifa kubwa. Na Biblia inasema kabisa, soma vizuri, alikaa jangwani, na Biblia inasema Mungu alikuwa pamoja naye jangwani. Akakaa kule mpaka mama yake akaja akamtafutia mke na nini jangwani, na maisha yake yalistawi jangwani. Wewe angalia.
Bwana asifiwe sana. Mungu akawa pamoja na huyo kijana, mstari wa 20 sura 21, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde. Mungu akambarikia huko. Kwanza naona Mungu anamtambua, alafu Mungu anamdhihirishia kwamba hata kwenye jangwa ukiwa na mimi kufanikiwa utafanikiwa tu. Yaani mafanikio yako hayajalishi wapi uko. Kuna watu wanaamini, vijana wa siku hizi wanaamini kwamba kufanikiwa mpaka uwe Marekani, mpaka uwe South Africa. Nataka kukwambia wewe hujakaa rohoni. Popote ulipo kufanikiwa kwako haijalishi eneo, inajalisha uko na nani. Huyu kijana alikuwa jangwani, lakini Mungu akamfanya awe prosperous, akamfanya afanikiwe jangwani. Na ndio waangalie Waarabu walivyo na utajiri wa mafuta, hatari tu jangwani, lakini matajiri hujawahi kuona. Swala sio wapi uko, swala uko na nani. Swala uko na nani. Kwa nataka kuambia tu, na mambo haya unaona kwenye familia za Wakristo kabisa, watu waliookoka hawawezi kumuona yule mtoto kama mtu mwenye roho ya kibinadamu. Wanamtenga kabisa, wanamtupa, hawataki hata kumuona. Amekosa nini? Amekosa nini? Amekosa nini? Watu waungwana watasema, Bwana, baba yetu alikosea, alikwenda nje, lakini wewe ni mtoto wa baba yetu. Kuna nyumba hapa tatu, tutakupa moja. Kuna mashamba hapa, tutakupa hii hapa, ili na wewe uendeshe maisha yako. Wewe ni binadamu kama sisi tu. Wewe ni binadamu kama sisi. Bwana asifiwe sana. Najua hilo ni chungu sana kwa watu wengi, ni chungu sana, lakini hakuna namna. Mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Mwisho wa siku hatukuja na kitu hapa, tutaondoka na kitu gani? Bwana apewe sifa. Haleluya. Sasa mstari wa mwisho kwenye kitabu hiki cha Mwanzo sura 21 mstari wa 33 unasema, Ibrahim akapanda mkwaju huko Beersheba, akaliitia huko jina la Bwana Mungu wa milele. Ibrahim akakaa hali ya ugeni katika nchi ya Wafilisti siku nyingi. Akakaa katika nchi ya ugeni siku nyingi. Nataka kujiuliza, Ibrahim aliahidiwa Kanaani, si ndio? Kwa nini alikaa katika nchi ya ugeni wakati ahadi alipewa ahadi kwamba nimekupa wewe nchi na nini na nini na nini? Lakini kwa nini alikaa katika hali ya ugeni? Bible scholars, wapendwa, kwa nini alikaa katika hali ya ugeni? Kwa nini alikaa ugenini? Tukiangalia sura ya 11 ni kufikirishe zaidi. Sura ya 11 kitabu cha Waebrania kuanzia mstari wa 8 anasema, kwa imani Ibrahim alipoitwa aliitika atoke aende mahali atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Alikuwa anautazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuujenga na kuubuni ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukiweka pozi hapo, ukija sura ya 23 kitabu cha Mwanzo, unamuona Ibrahim pale anasema mstari wa 3, sura 23 mstari wa 3, akaondoka Ibrahim kutoka mbele ya maiti wake ambaye ni Sara, wakati huo akiwa amekufa, akasema na wazawa wa Hethi akinena, mimi ni mgeni, ninatembea kwenu, nipeni mahali pa kuzikia kwenu pawe pangu Nimzike maiti wangu atoke mbele yangu. Wazao wa Hethi wakamjibu Ibrahim wakamwambia, utusikie e Bwana, ndiwe mtu mkuu sana kwetu, uzike maiti yako katika kaburi lile. Kwa hiyo hivyo Ibrahim anawaambia, mimi ni mgeni, mke wangu amekufa, nipeni mahali. Lakini tunaona Mungu alimuahidia, alimpa ahadi, lakini tunamuona anakaa kwa Wafilisti, anakaa nchi ya Wafilisti. Na Ibrahim alipokuwa amefika Kanaani, alikuta mataifa kule, alikuta Canaanites, alikuta sijui Jebusites, alikuta sijui nani, alikuta Hittites, alikuta mataifa kule. Na mtoto wake Isaka anakuja na yeye hivyo hivyo alikuta hayo mataifa. Kwa hiyo hakupata umiliki wote wa alichoahidiwa babake. Anakuja Yakobo hali kadhalika. Kwa hiyo hao wote walipokea ahadi, lakini hawakufanya nini? Hawakukamilisha umiliki wa ile ahadi au ardhi ambayo walikuwa wamepewa. Kitu ninachokiona hapa, nimekukonektia na Waebrania, anasema kwa imani alikuwa anautazamia mji ambao mwenye kuubuni na mwenye kuujenga ni nani? Ni Mungu. Huo mji ni mji gani? Yerusalemu mpya. Yerusalemu mpya. Kwa hiyo Kanaani ilikuwa inaonekana kama kivuli cha mji ambao huo aliokuwa anautarajia kwa imani. Ndio maana hakuweza kuurithi in totality. Hata alipokuja Isaka hakuweza kuurithi wote in totality. Hata alipokuja Yakobo, vizazi vyao huko ndio wakaja lakini idea ya Mungu au thought ya Mungu ni kwamba mji waliokuwa wanautazamia ni Yerusalemu mpya ambao umepambwa kama bibi harusi. Ndio mji ambao wote tunautazamia kwenda kukaa na Bwana na watoto wake na nini hivyo na kuhamahama. Anasema mimi ni mgeni, mimi ni mgeni. Na ndio maana Biblia inasema kwenye Agano Jipya, kwenye Wafilipi anasema sisi ni wapitaji, hatuna makao ya kudumu hapa, kwa sababu makao yetu yako mbinguni. Hapa sisi ni wapitaji tu, ni wapitaji. Kutoka huko tunautazamia mji ambao mwenye kuujenga na mwenye kuubuni sio mwanadamu isipokuwa Mungu mwenyewe. Oh, ni Yerusalemu mpya. Biblia inasema utashuka huo mji kama bibi harusi namna hiyo. Umepambwa, unameremeta, mji ule umepambwa vizuri, utashuka kama bibi harusi. Ndio mji tunautazamia kwenda kukaa na Bwana milele. Kwenda kukaa na Bwana milele. Kanaani ilikuwa ni kivuli tu. Kanaani ilikuwa, kwa hiyo walimwamini Bwana lakini wasiweze kuipata ile ahadi, wasiweze kuipata in totality, kwa sababu walikuwa wanatazamia mji ambao mwenye kuubuni na mwenye kuujenga sio mwanadamu isipokuwa Mungu mwenyewe. Ndio maana wenzetu walikuwa wanaimba wakati wanasema, mji ule unameremeta umepambwa maua, mji ule unameremeta umepambwa maua, barabara zake maua, maua, maua. Ni mji unameremeta, umepambwa kwa dhahabu safi, dhahabu safi. Unaweza ukaangalia huku duniani ukasema sijui New York City, sijui nini London, sijui hiyo ni cha mtoto tu. Mimi nakwambia huko mji kaza mwendo, kaza mwendo, kaza mwendo. Na ndio maana Biblia inasema ndani ya mji ule unajua kutakuwa na karamu ya ajabu. Mnajua anasema heri wale walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Heri wale watakaoingia katika mji ule. Leo hii watu wakienda Dubai tu hapa watapiga na mapicha. Wanasema niko Dubai, niko Dubai. Akienda tu New York hapo mapicha na majengo, niko nakwambiaje, iko ni cha mtoto. Tamani mimi nakwambia kuingia katika Yerusalemu mpya, lakini sio kwenda New City, lakini sio usije kwenda Dubai. Sasa sisemi ni vibaya, wewe kama unataka kwenda kuspendi una hela zako, wewe nenda, lakini nakwambia hivi, kama vile unavyospend New York City, kama unavyospend huko Dubai, tamani kwenda kukaa kwenye mji wa Yerusalemu mpya ambao barabara zake Biblia inasema ni dhahabu tupu, milango yake ni dhahabu tupu. Unajua ni mji unaomelemeta, umepambwa maua. Tamani kwenda kwenye mji huo, lakini sio kutamani kwenda Dubai. Tamani kwenda kwenye mji huo, lakini sio New York City. Sasa sisemi ni vibaya, lakini mimi nakupa hamasa. Unaweza ukaenda New York City na ukakosa Yerusalemu mpya. Unaweza ukaenda Dubai na ukakosa Yerusalemu mpya. Oh, tamani Yerusalemu mpya. Glory be to God. Kule mimi nakwambia hakuna kilio, hakuna simanzi, hakuna nini. Unajua ni mji safi. Na watakaokaa ni watu waliooshwa kwa damu ya mwana kondoo, sio watu wenye dini, sio watu sijui wenye madhehebu, ni watu waliooshwa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Wamefua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo. Bwana asifiwe sana. Basi labda kwa leo niishie hapa, lakini tamani kama wakina Ibrahim kwa imani walikuwa wanaangalia mbele namna hii, wanauona ule mji ambao haujabuniwa na maarchitecture wetu wa hapa duniani. Umebuniwa na Mungu mwenyewe na ndio mwenye kujenga. Oh Bwana, nipe neema ya kuweza kuingia katika mji ule. Hiyo iwe shauku yako. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni mji ambao kwa sasa hatuuoni, lakini tunauona kwa imani kama kina Ibrahim walivyokuwa wanauangalia kwa imani. Tuna uhakika na mji tunaotarajia kwamba utashuka kutoka mbinguni. Biblia inasema utashuka kutoka mbinguni namna hii. Ni matarajio tulionao yenye uhakika, kwa sababu ahadi za Mungu wetu katika Kristo ni ndio na amina. Glory be to God. Bwana asifiwe. Basi labda kama kuna swali mpaka hapa, niko tayari kujibu. Karibu.